Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Ninatumai popote ulipo Mungu atakufunulia mambo ya rohoni na upate kulielewa neno lake, kwa kuwa unafuatilia na unataka kujua kweli bila kuchakachua. Na mimi nimesimama kuifanya kazi ya Mungu nikiwa ninajaribu kushare mafundisho pamoja na nyinyi ndugu zangu kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Hivyo nataka niwaambie hongereni sana wote ambao mmekuwa mkisubscribe na kulike na kucomment. Mimi sio nabii wala sio kuhani wala sio askofu wala sio kiongozi wa kanisa lolote lile, bali mimi ni Mkristo wa kawaida ambaye ninao upendo katika Kristo na kutaka kushare kweli pamoja na ndugu walioitwa katika imani hii ya Kikristo, imani iliyo safi. Leo nilitaka tuzungumzie swala la UTATU MTAKATIFU. UTATU MTAKATIFU ni jambo ambalo limekuwa likifundishwa na watu wengi. Na ukifuatilia kitu hichi kinachoitwa UTATU MTAKATIFU unakuta kabisa ni mafundisho ambayo watu wenyewe wamebuni kwa niaba ya Mungu, wakati Mungu mwenyewe hajazungumzia kuhusiana na hili swala la utatu. Na watu wamekuwa wakichukua maandiko katika Biblia ili kuweza kutetea mafundisho yao ya UTATU MTAKATIFU. Hakuna asiyejua kwamba walioanza kufundisha UTATU MTAKATIFU ni watu wa Roma. Kanisa la Roma. Siku zote naendelea kuongea na ndugu ambao wanaohitaji kweli, kwa sababu wapo watu wengine ambao hawana uwezo na hawakupewa ile neema ya kuipokea kweli. Kanisa la Kikatoliki sio kanisa la Kristo Yesu, kwa sababu lipo tofauti na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini tunasema ni kanisa liko tofauti na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa sababu yote yanayofundishwa katika Biblia hauwezi kuyapata katika kanisa la Katoliki. Wanafundisha mafundisho tofauti na mafundisho ambayo tulioachiwa na manabii na mitume waliovuviwa na Roho wa Mungu. Hivyo tuna kila sababu ya kusema kwamba kanisa la Kikatoliki ni kanisa lililopandwa na Shetani, kwa sababu wanadai ya kuwa wanamtumikia Kristo, lakini hawahubiri habari za Kristo. Huko ndiko kulikoanzia mafundisho ya UTATU MTAKATIFU. Makanisa ambayo yaliona kabisa kanisa la Katoliki lipo tofauti na neno la Mungu wakajitenga, lakini cha kushangaza kujitenga kwao kulikuwa kujitenga tu kwa kushirikiana kwa pamoja, ila kuna mafundisho ambayo hawakujitenga nayo mpaka leo. Yako makanisa mengi mpaka dakika hii yanaamini katika UTATU MTAKATIFU, wakati ushuhuda katika Biblia hakuna. Hakuna kitu kinachoitwa UTATU MTAKATIFU. Kuna watu wengi ambao nimejaribu kubadilishana nao, ambao ni ndugu, majirani, ambao wanaamini katika UTATU MTAKATIFU, lakini wamekuwa wakichomoa maandiko katika Biblia kwa ajili ya kusapoti fundisho la UTATU MTAKATIFU. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna ushahidi na hakuna kitu ambacho kiliwahi kufundishwa juu ya utatu wa Mungu. Tuna kila sababu ya kusema UTATU MTAKATIFU ni mafundisho ya kishetani. UTATU MTAKATIFU ni joka wa zamani. Miungu watatu ni majoka. Hawa sio miungu wa kweli. Lakini sisi Wakristo tulioitwa tunaamini katika Mungu mmoja aliyeumba bahari, aliyeumba samaki, aliyetuumba sisi, aliyeumba malaika kwa mapenzi yake, kwa shauri lake mwenyewe. Yapo maandiko ambayo watu wengi wanadhani kwamba maandiko haya ndio yanazungumzia UTATU MTAKATIFU, lakini nataka nikwambie kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na kuna watu wanataka kufasiri maandiko kwa akili zao. Hao ndio wanaowapotosha watu juu ya mafundisho ya UTATU MTAKATIFU. Upaswi kufasiri andiko kwa akili zako kwa sababu huna maarifa ya kimungu. Paulo anasema na mitume wengine walioitwa, injili hii sio mawazo ya mwanadamu, sio elimu, sio maarifa, sio ujuzi wa mwanadamu, bali ni ufunuo wa Mungu na mawazo mapana ya Mungu. Tulipoishia sisi ndipo anapoanzia Mungu.
Ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wake ni wa 8, maandiko anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Nadhani hili ndo andiko ambalo watu wengi wanachukua na kutumia na kuambatanisha na mawazo yao ya kuwa ni Utatu Mtakatifu ndo unazungumziwa hapa, ni Mungu katika nafsi tatu ndo kitu kinachozungumziwa hapa. Kila aliyeitwa na Mungu na kila aliyefunuliwa ualimu, unabii, uchungaji, uaskofu hawezi kukiri mawazo haya ya wanadamu ya kwamba ni Utatu Mtakatifu. Ukizama katika maandiko matakatifu liko na fafanuzi yake, na tutakwenda kuuliza ili andiko ya kwamba Baba ni nani, Neno ni nani, Roho Mtakatifu ni nani? Watu wengi wanadhani ya kuwa Mungu ana sifa tatu tu, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ana sifa zaidi ya namba unazozifahamu wewe. Mungu yuko na sifa nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wapo limited, wanadhani ya kuwa Mungu ana sifa tatu peke yake. Na kuna siku nilikuwa najadiliana na mtu, mtu anasema, anadiriki kusema kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Unamwambia nipe andiko, hana andiko. Roho Mtakatifu sio nafsi ya tatu ya Mungu Baba, bali Roho Mtakatifu ni nafsi halisi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nature. Kabla hajafanya kitu chochote Mungu hajachukua mwili, hajabadilika, hajachukua sifa nyingine wala nini. Mungu asili yake ni roho, sio roho mchafu, bali Roho Mtakatifu ni roho isiyotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Sasa tunataka kuuliza Baba ni nani, ili tuweze kujua kama ni watu watatu ndo wanazungumziwa hapa, nafsi tatu ndo zinazungumziwa hapa kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ukisoma katika kitabu kile cha Malaki sura ile ni ya 2 mstari wake ni wa 10, maandiko anasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni watakatifu, ni walioitwa, waliokusudiwa uzima wa milele wanaongea hapa. Hili ni swali ambalo kila mtu anapaswa kujiuliza. Mungu aliyetuumba sio mmoja tu, ambaye ni baba yetu sio mmoja tu? Kitabu cha Waefeso kina majibu kuhusiana na swali hili. Sisi sote hatuna baba mmoja tu, Mungu aliyetuumba sio mmoja tu. Ukisoma katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wake ni wa 6, maandiko nasema Mungu mmoja naye ni baba wa wote. Watatu washuhudiao mbinguni kuna Baba. Baba ni sifa, sifa ya mwenye uzao, sifa ya mwenye kuzalisha, sifa ya mwenye watoto, anaitwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kama kuna Baba ambaye ni Mungu mmoja, je, huyu Neno ni mtu mwingine? Tusome katika kitabu kile cha Yohana sura ya 1 mstari wake ni wa 1. Tunataka kujua pia identity ya Neno. Neno ni nani? Kwa sababu tushajua identity ya Baba. Maandiko nasema Baba ni Mungu na ndo muumbaji wa wote. Je, Neno sasa naye ni nani? Ni kiumbe kingine? Kwa sababu anasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Tusifasiri Biblia kwa akili zetu. Maandiko anasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1, maandiko anasema hapo mwanzo kulikuwako na Neno. Tunataka kumjua huyo Neno ni nani. Naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kumbe tunapomzungumzia Baba tunamzungumzia huyo huyo ndiye Neno. Maanake kwamba Neno ni Baba, Baba ni Neno. Hizo hapo ni sifa, hizo hapo ni title, ni sifa. Msichanganye kati ya sifa na roho. Hapana, roho ni moja, lakini huyo roho anazo sifa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ana sifa ya Baba, ana sifa ya uumbaji, ana sifa ya Mwana. Huyo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko hapa anatuambia kwamba Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Manake ni kwamba ni mtu mmoja anayezungumziwa hapa, lakini hizi ni sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Wako watatu washuhudiao mbinguni. Kuna Baba, Neno na watatu ni Roho Mtakatifu. Sasa tunataka tuulize, we Roho Mtakatifu uko tofauti na Neno? Roho Mtakatifu uko tofauti na Baba? Ni kiumbe kingine? Tunakwenda katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wake ni wa 24. Hapa tutapata majibu ya kutosha kuhusiana na hili. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho. Sikiliza, Mungu ni roho. Sasa Baba wamesema ni Mungu, Neno wamesema ni Mungu. Sasa asili sasa ya Mungu tunakuja kuijua ni roho. Manake ni kwamba wazungumzii watu watatu hapa, ni mmoja mwenye sifa nyingi. Tena sio hizi tu tatu ambazo zimetajwa hapa, kwa sababu kila kinachofunuliwa kwa wakati fulani kinakuja kwa ajili ya kutupeleka ama kutufundisha jambo fulani. Kwa wale wote wanaoamini kwamba Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kimungu, basi kama kweli ni uzao wa Mungu, Mungu akurejeshe apate kukuonyesha kweli. Lakini kama ni uzao wa kishetani, endelea kuamini hivyo mpaka mwisho wa maisha yako. Ila Utatu Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia haufahamiki. Ni mafundisho ya Kirumi, ni mafundisho ya kishetani. Kila mtu anayefundisha Utatu Mtakatifu na anaupigia mstari wa mbele, huyo ni zao la kishetani. Na ukija kuchunguza utumishi anaojidai nao ni utumishi wenye mashaka, ni mtumishi muongo, ni nabii muongo, ni profesa muongo, ni bishop muongo, mwizi anayewaibia watu. Mafundisho ya Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani. Yapo maandiko, kwa sababu ya space yangu ni ndogo, nitakuja kutoa maandiko mengine ambayo watu wanajifichia kudanganya juu ya Utatu Mtakatifu. Wanataka kuingiza mafundisho ambayo hayapo. Hayo ni mafundisho ya Kiroma, watu waabuduo sanamu, wawazuiao watu kuoa kwa ajili ya kufanya kazi zao na kuendeleza taasisi yao. Sisi hatufundishi mambo ya namna hiyo, tunafundisha kweli kwa sababu tunaogopa. Mungu ameweka mipaka kwenye maisha yetu. Hatuwezi kuongopa kwa sababu neno lake halitakiwi kuongopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko mengine kama Mwanzo 1:26, Mathayo 28:19. Tutakuja kuchanganua na kufafanua zaidi kwa mujibu wa maandiko. Tusifasiri Biblia kwa akili zetu kwa sababu haya ni mawazo ya Mungu. Na mawazo ya Mungu hakuna awezaye kuyajua isipokuwa ni Roho mwenyewe. Na Roho Mtakatifu ni neno la kweli. Roho Mtakatifu ni neno. Neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye ni Baba wa wote. Kwa hiyo tutakuja kufundisha kuhusiana na hili. Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani. Wewe unayewafundisha watu Utatu Mtakatifu, chunga sana maisha yako, kwa sababu Mungu atakuja kukuadhibu kwa vizazi ambavyo unavyoviaminisha mafundisho potofu. Lakini kila aliyekusudiwa ufalme wa Mungu hawezi kukubali na hawezi kupokea kitu ambacho hakina ushahidi katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.